Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, inakufanya kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Hapa nipo na uchambuzi wa wachambuzi watatu akiwemo Farhan Kiham kutoka Clouds Media, lakini pia Jemedari Saidi Mwana Kazumale kutoka Crown pamoja na Juma Ayo kutoka Crown. Hawa wote wametoa sababu ya kwa nini jezi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zimekuja vile vile. Kilichobadilika ni logo tu pamoja na wadhamini. Kuna baadhi ya wadhamini wametolewa na kuna baadhi ya wadhamini wameongezeka na kuna baadhi ya logo zilikuwa zinakaa sehemu hii imeenda kuwekwa sehemu nyingine. Kwa nini Simba hajaja na jezi mpya? Je, Jayrutty ameishiwa ama je kile ambacho kinazungumzwa na watu kwamba mzigo upo sokoni na kadhalika, je ukweli upo vipi? Sasa hapa twende kuwasikiliza Jemedari Saidi Mwana Kazumali, Farhan Kiham pamoja na Juma Ayo ili tupate elimu kwa nini Simba wamekuja na jezi zile zile. Tuanze na Farhan Kiham. Farhan ameandika kwenye mtandao wake kijamii wa Instagram, amesema hivi: Waswahili wenzangu, hawa Diadora ni kampuni kutoka Ulaya, huwa hawana hizo habari. Yaani wenzetu duniani msimu mmoja jezi 100 wala haina maana. Jezi hazijauzika bali ni utamaduni wa duniani. Jezi huwa ni moja tu kwa msimu. Haina sababu shabiki azame mfukoni mara 100 100 kununua jezi ndani ya msimu mmoja. Ndio maana huwa wanatoa uzi mkali bila kubahatisha, kwa sababu ni once and for all. Kwa msimu jezi huwa ni moja tu kwa level za kidunia. Simba hana hasara yoyote kwa jezi zaidi ya faida, maana yeye kashakula gawio lake la kimkataba. Na suala la nini kavaa nini sijui na nini, Jayrutty na Diadora hao wanajua wao, kwa sababu faida na hasara wao ndo wanajua na sio mashabiki ambavyo wanaongea. Muhimu tu wachezaji wacheze vifuani, kuwa kuna logo nzuri, kwa maana wamefuata protocol za CAF. Basi haya mengine ni maneno tu ya Waswahili. Yaani haiwezekani wewe huko ulipo uje useme kwamba mzigo upo mwingi store, sijui Jayrutty kapata hasara, yani wewe upo nje, bali yeye Jayrutty ajaja akasema amepata hasara. Yaani ni maneno tu ambayo yanazungumzwa, tumezoea. Yaani wewe hujue kuliko hata mwenye kampuni, inakuwa ni changamoto. Lakini wenzetu Diadora na mataifa ya huko Ulaya, lini umewahi kuona Arsenal, Manchester United, Manchester City na kadhalika eti wamevaa jezi ya ligi alafu wanaenda kucheza Champions League wanatoa jezi nyingine? Haijawahi kutokea na haitokuja kutokea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni maneno tu ambayo yanazungumzwa lakini hayana uhalisia. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, kilichofanyika ni kubadilisha tu baadhi ya logo na jezi zitaendelea kuwa vile vile. Kinachobadilika tu jezi ya ligi, unaona kuna logo ya Premier League, lakini ikibadilika ile logo inatolewa na kaa logo ya mpira wa UEFA kwa maana Champions League. Huko duniani ndio kupo hivyo, na hiyo ndio faida ya kufanya biashara na makampuni ya huko barani Ulaya. Huyo ni Farhan Kiham. Lakini twende kwa Jemedari Saidi mwana wa Kazumali. Yeye amesema hivi: Simba Sports Club walijaribu kuleta uswahili wetu wa kutengeneza jezi mbili mbili msimu mmoja, kisa mashindano ya kimataifa. Diadora akawaambia hakuna hiyo kitu, msimu mmoja jezi moja tu, na ndio utaratibu. Diadora ndio anafanya kila kitu kuanzia designer mpaka production. Baada ya proof kutoka Simba Sports Club wakawa wazi kwamba huo ni ushamba wao, sio sehemu ya kupoteza muda. Kwa hiyo wao wanafanya vile ambavyo protocol zinasema. Wanachoweza kufanya ni kuandika kifuani tarehe ya mchezo na aina ya mashindano dhidi ya klabu gani, kama inavyofanyika huko mbele. Hiyo wanasema kwamba Simba wakitaka wanaweza kufanyiwa, lakini sio kubadilisha jezi kuja jezi nyingine kabisa. Faida nyingine kufanya kazi na brandi za kimataifa, mnajifunza kuachana na mazoea ya kishamba na kuanza kuigaiga, yani kuleta kile ambacho nyie mnataka kukifanya. Kwa hiyo Jemedari Saidi Mwana Kazumari unaweza ukaona kwamba na yeye ameamua tu kupita mule mule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya mengine wao wamejaribu kuita ni ushamba na hawapo tayari watu kufanya hivyo. Huyo ni Jemedari Saidi Mwana wa Kazumari. Tumalize na andiko la Juma Ayo kutoka Crown Media. Yeye naye anasema hivi: Kuna namna huu Jayrutty anastahili pongezi kwa maono yake sahihi ya kulinda brand ya Simba na kuona namna gani anawatendea haki wanunuaji wa bidhaa bila kujali maslahi ya kibiashara tu. Unapozindua jezi aina mbili au tatu kwa msimu mmoja, hapo kuna namna unaenda kuua biashara ya mfanyabiashara ambao wanasambaza huo mzigo kwa walaji wa mwisho ambao ni mashabiki wa club. Kwa sababu mwanzo wa msimu unapoanza, klabu inazindua jezi, mashabiki na wanachama wananunua hizo jezi kuipa sapoti klabu yao. Unapowaletea jezi nyingine, maana yake wananunua bidhaa kwa jumla ili wauze rejareja. Tayari mzigo wa awali unakuwa kwenye mazingira magumu ya kibiashara. Mfano Young Africans msimu huu wamezindua jezi aina tatu. Hii biashara kwa wauzaji wa jumla inakuwa, soko linakuwa gumu sana, kwa sababu ikitoka jezi hii, kwa maana zile jezi za nyuma usitegemee kwamba watu watakuja kuzinunua, na zikitoka zingine pia hizi. Kwa hiyo unakuwa unaua biashara kwa wale wauzaji wa jumla. Wazo la Jayrutty kuamua kutumia jezi zile zile zinatumika kwenye ligi na kubadilisha logo tu ya kimashindano. Huu ndio ukuaji ambao tunazungumzia hata kimataifa, hata mataifa yaliyofanikiwa yanafanya hivyo. Hatupaswi kuangalia tu upande mmoja wa kuingiza pesa bila kuangalia upande wa pili. Nadhani ipo haja ya kujifunza kutoka kwa Jayrutty namna sahihi ya kuendea haya mambo ili kuendana na mabadiliko ya kidunia inavyotaka bila kumkandamiza mlaji wa mwisho au mfanyabiashara anayeungisha watu hawa wawili, mzalishaji na mlaji wa mwisho. Kingine ambacho Joel Rwegasira amezingatia pia ni aina ya brandi anayofanya nayo kazi, yani brandi ya kimataifa ambayo pia hawawezi kuwa na wanatoa jezi mbili mbili kwa msimu mmoja. Hongera sana Joel Rwegasira, Jayrutty umetisha sana, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunataka. Upende usipende ndo ipo hivyo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Waliongea wamemaliza kila kitu. Mimi nikisema niingize jambo langu nitakuwa na haribu, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na tulikuwa tukipewa nguvu na Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Wanao mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya matirio ya chengechenga na yale ya mfano wa vigae. Ukiagiza bati na Bati Quality, misumari pamoja na usafiri kwao ni bure. Piga simu kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo chini ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanatumia mabati ama wamewezeka nyumba zao na Bati Quality. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katambula. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Off Pitch TV. Lakini unao nafasi ya wewe kutangaza biashara yako, tucheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo, yani 0711659593, ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao bidhaa zao zinatangazwa na Off Pitch TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles.
Baada ya uzinduzi huu hapa, jezi zitakuwa zinapatikana maduka yote ambayo tumeainisha kwa madistributors wote na sehemu yote kati ya nchi. Unajua mwaka huu tumeleta utofauti kidogo. Sasa unaona distributors ambao tumewachagua. Kuna Tanzania Post Corporation. Hili ni shirika la kiserikali. Tanzania Post Corporation wenyewe wana matawi nchi nzima. Kwa hiyo safari hii jezi za Simba original zitakuwa zinapatikana katika kila ofisi ya posta Tanzania nzima. Hii ni kuwawezesha mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Simba waweze kupata jezi iliyo original na kupata kitu chenye ubora wa thamani ya fedha ambao wameilipa.
Unataka kuniambia nyumbani kwa kina mwenyekiti mbali Kilwa, yani kesho watakuwa wamesha jezi zimewafikia. Ni mbali, Kilwa ni mbali, safiri ni changamoto, watakuwa wameshapata jezi by kesho.
Kwanza sijamaliza. Ukiachana na Tanzania Post Corporation, kuna Vunja Bei Group. Nadhani mnajua wana matawi kila sehemu nchini. Kwa hiyo kupitia hawa distributors, kesho asubuhi kila sehemu, kila kona ya nchi kutakuwa na jezi mpya ya Simba Sports Club.
Asante sana. Na tuambie basi ni jezi aina gani mwaka huu tunakwenda kuivaa sisi Simba Sports?
Kwanza ni jezi ya kipekee, ina upekee wake. Unajua jezi si kuvaa tu. Nadhani wana Simba yeyote atakayeshika hii jezi ambayo suni mtaenda kuoneshwa hapa, mtaona utofauti, kwa sababu kwanza kitambaa ambacho kimetumika ni kitambaa cha very high quality, inaitwa prayer material, prayer versions. Unaposhika jezi ya Arsenal, unaposhika jezi ya Manchester United, Chelsea au Barcelona, the same quality na jezi ya Simba Sports Club.
Manchester ungeitoa hapo kwenye mfano. Umemaliza? Ina sifa gani ambayo